Mtazamaji, tukisalia katika masuala hayo ya elimu ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha amewataka maafisa wa usalama katika serikali kuu kuwasaidia walimu na wazazi katika juhudi za kuwarejesha wanafunzi wajawazito na waliojifungua shuleni ili kuendeleza masomo yao. Mike Kagongo na kina cha taarifa hiyo.
Akizungumza alipozuru katika shule ya msingi ya Bungoma DEB kaunti ya Bungoma, Magoha amesema kuwa machifu na manaibu wao wapo kwenye nafasi bora za kuwafikia wanafunzi waliopotea na wenye ujauzito na kuwarejesha shuleni kuendeleza masomo yao baada ya shule kufunguliwa. Siku 5 baada ya shule kufunguliwa, bado idadi kubwa ya wanafunzi haijarejea shuleni, na waziri huyo anasema maafisa hawa watafanikisha shughuli hiyo.
Our brothers in Ngao to help us to identify the children that are missing through chiefs and sub-chiefs, and to persuade even those who are pregnant who are feeling shy that pregnancy is not a disease and that they should come back to school.
Kuhusu wanakandarasi waliopewa kandarasi ya kutengeza madawati, Magoha amesema serikali imetoa milioni 500 kuhakikisha wanalipwa marupurupu yao licha ya pesa hizo kuchelewa.
We are paid well over 500 million now to artisans, and we are going to pay more. I think by Monday we should have been at 50% point. So if there are any deliveries that have been made even in Bungoma that have not been paid, let us make sure that the documents are in Nairobi by tomorrow, because we work on the basis of 24/7 to pay for these desks.
Ndio wajibu wa walimu wakuu kuhakiki ya kwamba kila mwanafunzi anasalia shuleni baada ya serikali kuu kutoa pesa zitakazofanikisha wa kila mwanafunzi anasalia shuleni baada ya janga la corona.
For primary schools, we have just released Kenya shilling 4 billion plus. It is in your accounts. What did you do with it? Day schools are free and they are 75% of all secondary schools in the country. And we released 14.6 billion through the intervention of His Excellency the President just the other day.
Kabla ya kuelekea Bungoma na Kakamega, Waziri Magoha awali alizuru shule ya upili ya Ombaka, eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu, aliposema kuwa serikali imetoa shilingi milioni 10 kupigana na janga la mafuriko shuleni humo, sawia na kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet.
The government has provided 10 million shillings to this school, together with another one in this area and about two others in Baringo area and one or two in Elgeyo Marakwet and West Pokot, to ensure that floods are not an issue to our children.
Huku hayo yakijiri, baadhi ya wasimamizi wa shule za kibinafsi katika kaunti ya Busia wamefutilia mbali madeni ya karo ambayo wazazi wamekuwa wakidaiwa kama njia moja ya kuwawezesha wazazi kujipanga.
Corona ilikuja abruptly, tukaambiwa tuende nyumbani. So tumewaive zile balances zenye wazazi walikuwa nazo, tumezitoa. So mzazi akikuja anaanza upya tu kulipa school fees upya ya second term.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.